Ugonjwa wa malaria umeendelea kuwa tishio hapa nchini, kwani kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya mwezi Juni mwaka 2023, kila mwaka visa vya watu zaidi ya milioni 4.4 vya kliniki vilivyothibitishwa hukutwa na maambukizi ya malaria. Hata hivyo, serikali chini ya Wizara ya Afya imeendelea kufanya jitihada za kuhakikisha inatokomeza ugonjwa huu. William Emmanuel ni mtabibu kutoka hospitali ya kumbukumbu ya Charles Kulwa. Anatupa elimu ya ugonjwa wa malaria na jinsi ya kuchukua tahadhari.
Leo ningependa tuongelee kuhusu ugonjwa wa malaria. Ugonjwa wa malaria ni ugonjwa ambao unasababishwa na vimelea vya Plasmodium, na vimelea hawa wako vimelea wa aina nne, lakini leo tungependa kuongelea vimelea ambao ni common kwa ukanda huu wetu wa Afrika au kwa Tanzania kwa ujumla. Na vimelea hao ni vimelea ambao wanaitwa Plasmodium falciparum. Na vimelea hawa baada ya kupata maambukizi yake huwa inachukua siku 9 mpaka siku 14 kuanza kupata dalili za ugonjwa wa malaria. Tutaongelea kwenye dalili za ugonjwa wa malaria ambao unagawanyika katika sehemu mbili. Kuna malaria ambayo ni kali pamoja na malaria ya kawaida. Tutaanza na dalili za malaria ambayo ni ya kawaida, ambayo dalili zake ni kama zifuatazo. Kama utaona dalili hizi, inawezekana ni malaria ambayo sio kali, ikiwemo ni kichwa kuuma, kupata homa, mwili kuchoka, kupata maumivu katika jointi pamoja na kulegea mwili. Lakini pia dalili za malaria kali ni kama zifuatavyo. Ya kwanza ni kupoteza fahamu, ila ya pili mgonjwa anaweza akawa anatapika kila kitu ambacho anakula. Ya tatu ni pamoja na kupata degedege. Ya nne ni kupoteza fahamu au kuwa kama amechanganyikiwa. Ila pia mgonjwa anakuwa na dalili zinazohusiana na kifua kama vile kushindwa kupumua vizuri pamoja na kuishiwa damu. Ugonjwa wa malaria katika hospitali yetu tunaweza tukaugundua kwa kufanya vipimo vya aina mbili. Kipimo cha kwanza ni kipimo cha MRDT au kirefu chake kinaitwa ni Malaria Rapid Diagnostic Test, pamoja na kipimo kingine ambacho kinaitwa BS. Katika vipimo hivi vinagawanyika katika makundi mawili ambayo kimoja ni rapid, lakini hiki kingine huwa kinachukua muda kidogo, na chenyewe cha BS huwa tunahesabu kiwango cha vimelea waliopo kwenye damu, lakini kipimo cha MRDT huwa tunaangalia ile antibody au ile kemikali inayozalishwa baada ya kupata maambukizi ya wadudu wa malaria. Matibabu ya malaria yataendana kutokana na malaria ulionayo, labda kama ni malaria kali au ni malaria ya kawaida. Kwa wale wagonjwa ambao watakuwa na malaria kali, huwa tunapenda tuwalaze na pia wataanzishiwa sindano za kutibu malaria, na kama mgonjwa ule amepata zile changamoto za malaria, itabidi zitibiwe upesi kabla hazijamletea matatizo. Pia kwa wagonjwa ambao wana malaria ya kawaida, huwa wanapatiwa dawa za kumeza au dawa za mdomoni ambazo anaweza kwenda kutumia tu nyumbani na akapona. Lakini pia kuna changamoto ambazo zinatokana na ugonjwa wa malaria. Mojawapo tulishaziona kwenye dalili zile za malaria ambazo ni mgonjwa huwa anapoteza fahamu, anapata shida za kifua pamoja na kuwa na kuchanganyikiwa. Lakini pia kama ugonjwa wa malaria hautatibiwa vizuri, unaweza ukapelekea kifo. Jinsi ya kuzuia ugonjwa huu wa malaria ili tusiweze kuugua, kwa sababu katika takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO mwaka 2017 zilionyesha kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi nne ambazo zina idadi kubwa ya kesi za malaria. Kwa ukanda huu wetu wa Ziwa, kwa Tanzania nzima ilikuwa ni asilimia 24, huku katika asilimia hizo 24 wakiwa wanaongoza ni watoto. Njia ya kwanza ya kujizuia na ugonjwa wa malaria ni kutumia neti. Pale ambapo usiku tunaenda kulala, hakikisha kwamba umeshusha neti yako vizuri na angalia neti yako isiwe na matundu au imechakaa ambako mbu wanaweza wakaingia na kukusababishia ukaugua ugonjwa wa malaria. Njia ya pili ni kufukia madimbu yote yaliyozunguka nyumba yako. Hakikisha kwamba unafyeka majani marefu yote yaliyozunguka nyumba yako, Sasa wakati huu wa mvua ambao tulioko. Ila pia njia nyingine tunaweza tukatumia kuna kama dawa au kuna cream za kupaka au mafuta pale ambapo inafika nyakati za jioni, ukijipaka wale mbu wakikusogelea wanaweza wakafa au wasikung'ate. Kwa hiyo inakuwa ni njia mojawapo ya kujizuia na ugonjwa wa malaria. Basi mtazamaji, kwa dalili nilizozitaja hapo juu, ningependa kama ukiona mojawapo ya dalili hizo, ufike katika kituo cha kutolea huduma mara moja ili uweze kupimwa na kujulikana kama ni malaria. Lakini ningependa kuwakumbusha kwamba sio kila homa ni malaria. Ningependa sana niwakaribishe katika hospitali yetu ya Charles Kulwa Memorial Hospital kwa huduma bora. Sisi tunasema mahitaji ya mgonjwa kwanza.
Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram. Andika Charles Kulwa Memorial Hospital au subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Charles Kulwa Memorial Hospital TV. Tembelea tovuti yetu www.charleskulwamemorialhospital.blogspot.com. Tupigie simu namba 0786013232 au 0756339619. Charles Kulwa Memorial Hospital, tunajali mahitaji ya mgonjwa kwanza.